It's Beason on the beats.
Ubishi ukomaza utimamu, sio bure. Akili huongeza nidhamu, sio bure. Macho hayana pazia kutazama kinachoonekana, kiwe kizuri au kibaya, kinakuwa na tafsiri yake. Unatutia aibu kwetu mtaani, Puki, mambo unayofanya hata hayaendani, Puki. Hata ukiambiwa jambo litafakari kwa umakini, wala si yoyote yanakuwaga ni sawa. Wanakuitaga mtambo, wakikuseti unaelekea, wanakuita Puki juu ya mambo unayofanya. Puki eh, Puki, Puki eh, Puki.
Fanya siku moja unisemee basi. Natamani aje ajue kuwa mimi nakupenda, au aje atukute tukiwa hatuko kitandani. Fanya hivyo shemeji.
Ana mpango gani huyu shetani? Mbona anaongea kwa kumaanisha? Lazima ipo sababu ya yeye kuhitaji hili jambo litokee, na ndio maana analazimisha, na kila dada yake anaporudi lazima aje. Haitakaa itokee, sitakusemea na wala hautakuja kulala kitanda kimoja na mimi.
It's Beason on the beats.
Ubishi ukomaza utimamu, sio bure.
Hivi una akili kweli wewe? Unawezaje kumuongopea mtu uongo mkubwa namna hiyo bila kujua madhara ambayo yanaweza kujitokeza?
Ngani haja kulia kwetu. Ngani hela na sio vile. Nani nataka kukombora. Ukulinga akano mundu na jumo. Ngawe kujagi hela na jimo. Mbele. Nani sengo soma sama.
Hivi unajua kupitia udanganyifu wako nimemfukuza mimi mke wangu kwa kuwa niliyakuta madawa yako kwake.
Hey, mbele. Habokera. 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 Habokera.
Hebu toka hapa. Toka! Chawi mkubwa wewe. Toka. Chawi mkubwa wewe. Wewe tena hiyo mizimu ya kusumbua hiyo ikakugeuza ikakufanya kuwa mke wao, wewe kufanya vizuri zaidi.
Ukiambiwa jambo litafakari kwa umakini, wala si yoyote yanakuwaga ni sawa. Wanakuitaga mtambo, wakikuseti unaelekea, wanakuita Puki juu ya mambo unayofanya. Puki eh, Puki, Puki eh, Puki, unakurupuka. Puki eh, Puki, Puki.
Shikamoo mama mdogo.
Hivi Sara, kwa nini unapenda kunikwaza sana? Nilikwambia unatoka shule muda gani?
Saa 7.
Na hapo unafika saa ngapi?
Saa 8 kasoro.
Na saa hizi saa ngapi?
Nisamehe mama mdogo, mwalimu alichelewa kutoka darasani kashindwa kutoka.
Nilikwambia Sara, ukishindwa kutoroka shule basi wache shule, na unajua kabisa hii kazi ndio inatufanya tuishi mpaka sasa hivi itakiwa saa 8 niwe kazini, mpaka saa hizi hivi unaleta masiara.
Naomba unisamehe mama mdogo, tunakaribia kufanya mitihani ya mwisho. Walimu wamesema tunaanza kusoma na muda wa ziada. Kwa hiyo kuanzia kesho sitaweza kutoroka shule, nahitaji kufaulu.
Hata ukifaulu nani atakusomesha? Acha kujidanganya wewe. Tulikubaliana tangu unaingia kidato cha kwanza kuwa nusu siku utatumikia shule, masaa na sali utakuwa hapa. Mpaka saa hizi hivi bado unaniambia ulikuwa shule. Saa ngapi saa hizi?
Ah, mama mdogo Tifa.
Hebu kelele huko bwana. Alafu wateja wamelalamika kuwa wakikushika huo unawajibu vibaya.
Mama mdogo, wewe unanishika maziwa, mimi siwezi kukubali.
Hivi unajua tunapoteza wateja wangapi? Unajua tunapoteza wateja wangapi? Alafu ukitaka kuendelea na masomo, basi anza kuzitafuta pesa zako wewe mwenyewe. Wanaume wana pesa zetu, tumia akili kuzipata.
Unamaanishaje mama mdogo?
Takuelewesha baadaye. Naomba ingie kaunta, usifunge mpaka nitakaporudi.
Sawa. Pole sana shemeji yangu kwa kunisubiri. Nimekuweka eh?
Sio sana, ingawa nilikuwa nimeshaanza kuchoka kukusubiri.
I say. Pole sana.
Asante. Nafikiri nijikite sana kwenye swala ambalo limenifanya nikuite.
Sema umeniogopesha ulivyoniambia tukutane. Ila haina shida eh? Niambie shemeji yangu kwa ukweli.
Rebeka, najua umeshapata idea kwa nini nimekuita hapa. Maana sio kawaida yangu na sijawahi kuketi na wewe meza moja.
Ndio maana nikasema umeniogopesha.
Mke wangu hayupo nyumbani toka jana. Nilipita nyumbani kwenu lakini sikufanikiwa kukukuta. Lakini pia imani yangu inanituma kwamba wewe utakuwa unafahamu mahali ambako mke wangu na wanangu walipo. Ni kweli, si ndio?
Baba Lei, mimi ninachojua kwamba mke wako yupo nyumbani. Na jana nimetoka kuongea naye kwamba kesho nitafika nyumbani kwako ili nisaidie kunilipia hizi nywele zangu.
Rebeka, kwenye maisha yangu nachukia sana maigizo. Hebu ondoka kwenye drama na njoo kwenye maisha halisi. Mimi sipo kuigiza hapa.
Shemeji yangu, mbona unataka kunilaumu kuhusu kuondoka kwa mke wako nyumbani? Mimi sifahamu lolote, ndo kwanza wewe unanipasha habari.
Kama kweli ufahamu kuhusu kuondoka kwa mke wangu, basi naomba nisamehe kwa kukuhisi vibaya. Lakini pia kama utabahatika kufahamu alipo, nitaomba unijuze mara moja.
Sawa shemeji yangu, mimi nitafanya hivyo. Lakini shem, kama mtu ameamua kuondoka kwenye maisha yako tena kwa hiari yake kabisa, una haja ya kumbembeleza, achana naye, fanya mambo mengine. Kuna wanawake wapo wengi sana.
Yeah. Wanawake wapo wengi sana, lakini hao wanawake hawezi kuwa sawa na mke wangu. Pia mke wangu hakuondoka nyumbani kwa hiari yake. Mimi ndo nilimtaka aondoke baada ya kuyumbishwa na mpuuzi mmoja hivi. Kwa hiyo nina kila sababu za kuhitaji kumrejesha kwenye mikono yangu.
Sawa, nimekuelewa shem. Vipi? Unaniruhusu niondoke au tuendelee kukaa wote hapa tupate kinywaji pamoja?
Sidhani kama nahitaji bado kuendelea kuwepo hapa. Mimi nafikiri kama unataka kunywa, wewe endelea kunywa. Bili nitaikuta kesho na nitailipa.
Haya.
It's Beason on the beats.
Sekela. Sekela.
Shogangu, masuka hadi kusuka yote sababu ya kuonana na Gaspar.
Sekela, mwanzo muda umekaribia kuonana na Gaspar. Na mama hana hata dalili ya kuondoka nyumbani.
Sasa utafanyaje shogangu?
Sekela, kama una akiba basi niazime. Nikachukua hata chumba pale kwa Zagaro.
Ulikuwa unahitaji kiasi gani na utarejesha lini?
Nipatie 30. Lakini nitakurejeshea kidogo kidogo.
Humo ndani na 20,000 tu shogangu, na nataka Jumapili nikachagua nguo za mtumba.
Nipatie tu hadi Jumapili nitakuwa nimekurejeshea.
Sawa.
Shogangu, tutahakikisha hiyo hela unaipata kabla Jumapili kufika. Kila siku asubuhi nitakuwa nakupitia tena vibaruani, sawa?
Asante Sekela, basi kesho nitakupigia tuongee na kuonana.
Ushaanza. Ishu akuongee iwe leo leo. Siwezi kulala bila kupata ubuyu shogangu. Wakichojili uko chumbani, sawa?
Haya bwana, nitakupigia.
Haya, bye.
It's Beason on the beats.
Ubishi ukomaza utimamu, sio bure. Akili huongeza nidhamu, sio bure. Macho hayana pazia kutazama kinachoonekana, kiwe kizuri au kibaya, kinakuwa na tafsiri yake. Unatutia aibu kwetu mtaani, Puki, mambo unayofanya hata hayaendani, Puki. Hata ukiambiwa jambo litafakari kwa umakini, wala si yoyote yanakuwaga ni sawa. Wanakuitaga mtambo, wakikuseti unaelekea, wanakuita Puki juu ya mambo unayofanya. Puki Puki, Puki Puki, unakurupuka. Puki Puki, Puki Puki, Puki Puki, usikurupuke. Puki Puki. Hata ukiambiwa jambo litafakari kwa umakini, wala si yoyote yanakuwaga ni sawa. Wanakuitaga mtambo.
Atakuwa ameenda wapi huyu mwanamke? Ina maana hataniwi? Kama kwa Rebeka hayupo, basi kivyovyote vile atakuwa ameamua kupanda magari nusu nusu au ameenda Mbozi kwa mjomba wake.
Mtambo wakikuseti unaelekea, wanakuita Puki juu ya mambo unayofanya. Puki Puki, Puki Puki, unakurupuka. Puki Puki, Puki Puki, Puki Puki, usikurupuke.
Oho, mjomba. Naona leo mama nikumbuke bwana. Ah, kawaida tu mjomba.
Haya bwana, nashukuru sana. Vipi mwenzio na wajukuu zangu hawajambo hapo nyumbani?
Hawajambo, hawajambo. Samahani mjomba, nitakupigia baadaye kidogo.
Haya bwana, haya bwana, wasalimie.
Sasa yupo wapi? Kama hata kwa mjomba wake hayupo. Au niwapigie wazazi wake? Hapana. Acha niwe na subira. Atarudi tu. Usiku ukiingia atarudi tu.
It's Beason on the beats.
Ubishi ukomaza utimamu, sio bure. Akili huongeza nidhamu, sio bure. Macho hayana pazia kutazama kinachoonekana, kiwe kizuri au kibaya, kinakuwa na
Mume wangu, sasa ni usiku, ungepumzika kwanza. Mume wangu, najua jinsi gani unavyojisikia, lakini kumbuka, halikuwa tendo la kuhiari. Sikuwa na uwezo wa kukabili maadui zangu. Kumbuka walikuwa watatu.
Nafahamu kuwa alikuwa jambo la hiari na wala mimi siwazi kuhusu hilo. Kuna jambo linalotesa sana moyo wangu.
Hivi unadhani itakuwa rahisi mimi kukuamini kuwa ulifikiria hili? Ikiwa hali ya huzuni imeanza baada ya mimi kubakwa,
Sijisikii vizuri mume wangu unavyokuwa hivyo.
Una uhakika vijana waliokamatwa ndio waliokubaka?
Nina uhakika. Kabla hujanifanyia kitendo kile, nilionana nao na nilimtambua Frank.
Wakati unabakwa una uhakika Frank alikuwepo?
Ndiyo alikuwepo mume wangu, naye ndiye aliyekuwa wa kwanza kunifanyia kitendo kile. Vipi, mbona unahoji sana?
We acha tu, yaani hata sielewi nifanye nini.
Unanitisha hasa nikifikiria damu zilizopo kwenye mikono ya koti lako, halafu hauna jeraha lolote.
Hizi damu si nilikwambia kwamba tulikuwa tunachinja mbuzi kwenye sherehe kule ng'ambo?
Haya, sawa, tulale mume wangu.
Sawa.
Hmm?
Sawa.
It's Beason on the beats.
Ubishi ukomaza utimamu, sio bure. Akili huongeza nidhamu, sio bure. Macho hayana pazia, kutazama kinachoonekana.
Nadhani kaka unafahamu kuwa likizo yangu inakaribia kuisha, si ndio?
Nafahamu vema sana. Hebu nenda kwenye pointi.
Ujue jamaa, kuna jamaa amenifanya likizo yangu ionekane fupi na sina amani kabisa kumwacha mke wangu huku.
Unamaanisha nini? Kuna jamaa anamsumbua shemeji
Nahisi anatoka naye, maana ni mara mbili namkuta kwenye kumbi za starehe wakiwa pamoja.
na bado ukamwacha anapumua mpaka sasa?
Ndio maana nimekuita ili tujue tunafanyaje.
Unao picha yake hapo?
Vipi, mbona unashtuka? Unamfahamu huyo mtu?
Huyu mtu ni mtu hatari sana. Kama ulishawahi ile stori ya watu majambazi 8 waliouliwa na mtu mmoja,
E, ndio, ninayo hiyo kumbukizi,
basi muuaji mwenyewe ndiyo huyu kiumbe.
lakini maandiko yalisema mtu aliyehusika na mauaji yale alikuwa anatokea JWTZ, na huyu ninayekuonyesha hapa ni machine operator tu.
Alisimamishwa jeshi kwa muda ili kupisha uchunguzi, na namna mwendesha mashtaka alimzania jamaa akafanya mauaji ili kupoteza ushahidi.
Okay. Inasemekana majambazi waliwaua maaskari polisi waliokuwa zamu benki siku hiyo, na huenda jamaa aliwaua majambazi wale kwa hasira baada ya kuona maaskari wameuawa.
Huenda ikawa hivyo. Lakini mwendesha mashtaka wa kesi hii hatuwezi jua ni namna gani anavyoendesha hii kesi.
Bah, kwa nini nimechelewa kumfahamu huyu kiumbe? Anaonekana ana ujuzi mkubwa kuliko mimi, na ndio maana aliipola kiurahisi sana silaha yangu siku ile. Lakini haina shida. Kwa hiyo tunafanyaje?
Sidhani kama jamaa ni wa hivyo. Hebu jaribu kufanya uchunguzi kwa kina ujue kama jamaa na mahusiano na mkeo. Lakini jamaa si wa hivyo. Tukimwendea kizembe, huyu jamaa ni hatari, atatupoteza.
Aise, basi haina shida Peter. Wewe nenda kaendelee na kazi zako afu nitakupigia simu.
Haina shida kaka. Hebu twende nikusogeze.
Okay.
It's Beason on the beats.
Bwana, si kupigwa goli 7 zile na Liverpool haikuwa jambo la ajabu sana. Sema nini, imeniuma sana mimi kupigwa goli 7. Lakini unajua nini wazee, kwenye game kuna matokeo matatu ya kutoa sare, kutoa kupigwa goli au kushinda. Asiyekubali kushindwa. Kubali, sema nini imeniuma kichizi mazee.
Lakini kuna ile iliyopigwa goli 8 juzi tu hapo.
Ile nini ilikuwa Ujerumani.
Yaani watu wote nyie, hakuna anayemfahamu aliyenichoma kisu eh? Hivi mpo serious kweli?
Kaka Gerald, mimi binafsi sijasikia fununu za mtu huyo. Labda sijui kuhusiana na wenzangu hao.
Eti nyie hakuna? Miaka miwili niliyoamua kutulia, msizani kuwa nimekuwa mdebwedo. Mimi ni Jopa yule yule. Fanyeni kazi ya kumtafuta huyo mtu mara moja, vinginevyo nitahakikisha kila usiku mmoja na wachoma visu watu 10. Tumeelewana? Ndio. Mnasema ndio na bado mko hapa. Tawanyikeni.
Wewe, kumbe walikuchoma kisu bwana. Kisu kinauma wewe.
Huyu naye mpuzi vipi? Ametumwa? Hebu nitokee hapa mpumbavu ni.
Ilikuwa lini kwani?
Huyu chizi vipi huyu? Niondokee hapa mpumbavu ni.
Wewe hata kupuuzia watu wengine tuna akili zetu.
Zako huko.
Watu wanapenda kunipuuzia mimi. Mimi naweza nikawa na taarifa wewe. Haya, ananipuuzia mimi sijui kwa nini.
It's Beason on the beats.
Ubishi uko mazoti mamu, sio bure. Akili huongeza nidhamu, sio bure. Macho hayana pazia, kutazama kinachoonekana, kiwe kizuri au kibaya, kinakuwa na tafsiri yake. Unatutia aibu kwetu mtaani, Puki, mambo unayofanya hata haya.